Tunyamaze, sitachukua muda mrefu. Viongozi wa maeneo haya ya Kiserian na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hamjambo, habari zenu? Kiserian mpo? Asante.
Wote kwa majina naitwa Mheshimiwa Rose Wanjiku Gicheha. Mimi ni former MCA, wengi wenyu mnanijua. Watu wa ni habari zenu. Naona watu wengi wanajua, watu kama kina karatasi. Ile mimi tu ningewaambia ni kuwaambia ni asanti vile mumekaribisha Honorable Speaker hapa. Ni mtu wa watu. Hata Nanoi vile umemuona ni mtu wa watu. Mimi nitawapatia example na mimi sitawapatia na wale wengine. Sisi wakati ambaye tuliapishwa hatukuwa tunajua standing order inasema aje. Yenyewe Mheshimiwa Johnson Osoi ni mtu wa watu, hata bibi yake. Kwa sababu saa ile bibi yake alijua tuko na weak point, tulikuwa tunaitwa Boka point na wenye tulikuta kwa bunge akina Ngogoyo. Sasa aliangalia akaona vile atatusaidia wenye tulikuwa wote nominated. Hatukujua tunajua tunaenda wapi. Kwanza mimi nilikuwa nimetolewa mashambani. Nilitolewa mashambani. Lakini akanitengeneza laini hivi. Mimi ninawaomba msidanganywe na mtu. Msidanganywe na mtu. Pahali nimefika. Huyu mheshimiwa ndiye mimi nimekanyanga mpaka Israeli hivi. Nikaona makanyago ya Yesu. Mimi mnaniona. Ni yeye ndiye alitafutia mpaka passport. Mimi ninawaomba chagueni Johnson.
Asante sana Mheshimiwa Gicheha. Hakujua Lanoi alitoa pesa wapi. Lanoi alikuwa anachukua pesa zangu hata kufanya kazi ya umma. Saa zingine kama hapati wafadhili, anatumia pesa ya familia kurescue watoto, kusomesha watoto mayatima na kazi kama hiyo. Sasa viongozi, mimi ni naitwa Johnson Osoi, spika wenu wa bunge kwa mihula miwili, na mimi nimeheshimika sana kuwa hapa leo kwa neema zake Mungu, maana Mungu ametuwezesha kuja hapa na kuja kuwapata ama kuwazungumzia. Nimesikia nikiambiwa kwamba sijulikani sana maana sijakuja hapa, na ni kweli. Nataka muelewe kwamba kazi ya spika ni sawa na kazi ya judge. Kipengele ya 195 ya katiba ya Kenya ya 2010 inasema mamlaka iliyo katika bunge ya kaunti ni sawa na yale yaliyo katika koti kuu ama high court, na spika anasimamia wajumbe wa vyama tofauti. Wale walio kwenye serikali wanaketi mkono wa kuume wa spika na mkono wa kushoto ni wale wako kwenye upinzani. Na kazi ya spika ni kuhakikisha kwamba unakuwa neutral, unakuwa bipartisan na hautakikani kupiga siasa, kwa sababu utakapopiga siasa utachukua sides. Kwa hiyo sijakuja kwa siku nyingi, ila ibada nimekuja kanisa kadhaa hapa kwa kanisa ya Bishop Mangura nimekuja mara kadhaa, nimekuja Olkeri mara kadhaa. Sisi ndio tulisaidia kijana anaitwa Onesmus Ngogoyo kuoa. Alipochaguliwa mara ya kwanza hata hakuwa na bibi kwenye harusi. Alafu juzi juzi Gitau alipoteza babake, MCA wa Olkeri, nilikuwa pale kwenye mazishi, lakini spika muelewe kwamba hivyo ndivyo kazi ilivyo. Johnson Osoi ni nani? Mimi ni mzaliwa wa kaunti ya Kajiado. Mimi nililelewa kwa familia ya kawaida, baba akiwa na punda mmoja pekee wa kiume, alikuwa watchman miaka yake mingi, miaka 23, na mimi ni mtoto wa kwanza ambaye kazi niliyopata ya kwanza ni kumsaidia katika kazi ya watchman. Mimi mwenyewe ninachunga ile gate nyingine na yeye anachunga hii. Gate yangu imeandikwa beware mbwa kali. Mbwa kali ni mimi. Kule Runda gate number 40. Na Fridays nilikuwa ninachunga parking ya magari kwa disco ambayo ilikuwa mahali panaitwa Roslyn Gardens, ambayo asubuhi ninalipwa shilingi 70. Na wakati sijakuwa watchman, mchana niko kwenye mjengo.
Kukoroga na kubeba mtungi ukiwa na hiyo kukoroga. Unajua siku hizi ndio mashini za kukoroga zimekuja, ilikuwa inafanywa manual, alafu kwa mama uji, mama githeri pale kwenye mjengo, nilikuwa na peji yangu ya deni ya kulipa Jumamosi. Sawa, tunaelewana? Hivyo ni kumaanisha mimi ni mtu wa kawaida kama nyinyi. Nikapelekwa shule pasipo baba yangu kupenda, maana chief alikuwa lazima angepeleka watoto shule, na akakusanya watoto wa maskini wale hawana ng'ombe ya kuchungwa, na kwa sababu baba hakuwa na ng'ombe, nilikuwa nambari moja kwa list ya wale wa kupelekwa shule, na baba hakufurahi, lakini nilipelekwa hata hivyo, na ndio sababu niko mbele yenu leo. Unajua saa zingine unaweza fanyiwa kitu mtu akifikiria na kuumiza, hajui wewe ni mbegu, kwa neema ya Mungu unamea, akikuzika unamea. Sasa mimi nikasoma shule ya msingi, sijawahi kuwa nambari 2. Nilikaa kwa nyumba ya dada ya baba yangu na nikamaliza shule ya msingi, nikafanya vizuri mno, nikawa kati ya watoto 10 bora katika taifa la Kenya katika mwaka huo. Nikaitwa shule inaitwa Nairobi School kule Waiyaki Way, na baba hakuwa na nauli, hakuwa na hata fare. Nikachangiwa pesa na community, wakanichangia kwa mchango tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka wa 1988. Nikapelekwa, wakafanya mchango ambapo tulipata 21,000, na hiyo pesa ndiyo ilipatikana kwa community nzima, 21,000, na hiyo ilikuwa pesa nyingi sana, si ndio? Na nikapelekwa shule ya uzunguni, kijana kutoka Masaini, mara ya kwanza kuona hockey stick nilifikiri ni rungu. Nikaona swimming pool, nikafikiri ni kisima ya kunywesha ng'ombe. Sikuwa nimewahi ona hiyo kitu. One of the kind of sausage tulikuwa tunakula 41. Nasema na hiyo wanaume kweli mwanaume. Wale wanaelewa Kimasai nasema hiyo vitu inakaa kama kidole. Kisha baadaye kwa ufupi nikaenda kwenye chuo cha matibabu na nikasomea utaalamu wa dawa ama pharmacy. Nikafanya kazi katika hospitali kuu ya Kenyatta kama daktari wa dawa, clinic number 132. Nikafanya kazi kwa muda mfupi Wizara ya Afya, wakanituma Narok kama district pharmacist, nikaenda kufanya kule. Nilienda Narok nikiwa peke yangu, lakini baada ya miaka 2 nilirudi kutoka Narok nikiwa na Lanoi. Kwa hiyo Lanoi ametoka Narok, kwa hiyo Narok ile kitu kizuri nilitoa huko ni bibi. Sawa, tunaelewana? Kafanya kazi private sector, hospitali ya Gertrude ya kule Muthaiga, ilikuwa branch moja wakati huo, Mata. Alafu baadaye nikachukuliwa na kampuni ya Ujerumani ilikuwa inaitwa Pax Marion Roussel, baadaye ikawa Aventis Pharma. Kama kijana mdogo wa kuuza dawa, nikanunuliwa gari ya kampuni. Nilikuwa kijana Masai katika town ya Nairobi hapo na gari ya kampuni na suti ya Italia. Sasa hivi wakati huo baba nimemrudisha nyumbani, nimemnunulia mbuzi zaidi ya 70 na ng'ombe kadhaa na kuelimisha ndugu zangu. Baada ya hapo nikafanya kazi na kampuni ya Ufaransa inaitwa Sanofi Aventis. Nikawa supervisor wa laini ya dawa za tuberculosis. Nimeona kwamba hapa kuna CHVs ambao wanafanya nimewakilisha. Asante. Asante. Mimi nawakilisha mawakili katika kamati ya mawakili wanaoelewa mambo ya medicine katika Law Society of Kenya. Leo nitawachia masomo yangu hapa, ila ziko nyingi zingine, lakini nitawachia hapo. Lakini Lanoi ndiye amesoma kunishinda, yeye ni PhD.
Lakini pia ni mtaalamu, hii iko relevant kwa mkutano huu, ni mtaalamu wa kuandika sheria, sio kusoma tu, kuandika sheria. Sheria inaandikwa na hali fulani. Nimesomea hiyo kule shule inaitwa Tulane kule New Orleans, Marekani, ambapo niko alumni wa kusomea mambo ya kuandika sheria. Sasa kwa nini mimi nataka kuwa senator? Nimekuwa spika wenu tangu 2013, niliona katiba mpya tumepitisha, nikatoka kazi kubwa ya private sector, kazi ya pesa nyingi. Lanoi na mimi tumefanya kazi ya community sana, hata nikiwa kwenye private sector, fungu la 10 tumelipa kujenga makanisa, tukasaidia watu wa chini, familia nyingi, community work. Lakini tukaona wacha nijaribu kuwa speaker. Marafiki zangu wakati huo, watu wa Kajiado wakanipa heshima, nikachaguliwa speaker bila kupingwa 2013. Nikafanya kazi na ni ukweli hawakuwa wanaelewa ni nini. Mimi nimekuja na masomo mingi, nimekuja na uzungu mwingi, nimesafiri dunia, alafu mumeniletea mama kutoka hapa mashambani tu. Najaribu kufanya PowerPoint presentation haelewi, najaribu kufanya flip charts, na sio yeye peke yake. Nikarudi nikaanza kuongea Kiswahili na Kimasai na kusema sasa bunge mvae hivi, kengele ya bunge inapigwa saa fulani, na hii ndiyo sheria ya bunge. Nikawafundisha. Nikaanza kazi ya bunge nikiwa na maono ya kufanya vitu vitatu. Kwanza, kujenga infrastructure ya bunge, maana haikuwepo. County Council waliacha kitu imeisha. Tumejenga Kajiado sasa hivi ina bunge la heshima. Ila kuna project moja ukienda Kajiado utaona nyumba haijaisha kubwa. Hiyo ni maono ya Osoi. Nilianza kwa kujenga bunge ambayo inagharimu shilingi milioni 557, ambayo ina nafasi ya viti 60, na hiyo bunge ninaamini itahudumia watu wa Kajiado kwa miaka 200 ijayo. Tunaelewana? Pili, nikaajiri watu ambao wana ujuzi, maana wale nilipata, niliporipoti nilipata staff 7 na hawana ujuzi wowote. In fact, aliyekuwa treasury anasimamia pesa, nilipoitisha faili yake nikakuta aliajiriwa kama borehole operator. Na huyo ndio accountant. Sasa tukaajiri watu, nimetoa watu kwa banks kutoka private sector, watoto wa kaunti hii ambao wamesoma. Jambo la tatu, nikajenga kitu inaitwa capacity building, kuwafundisha waheshimiwa na staff ili waelewe kazi ya bunge. Mahali tumefika katika pila hizo tatu, Kajiado County Assembly imeheshimika katika Kenya na katika mataifa mengine. Mwaka jana nimepata spika wa bunge la Namibia, no, ni bunge la Malawi, alikuja kujifunza bunge la kitaifa, alikuwa hapa Kajiado, na hivi majuzi tumekuwa na MCAs kutoka Nigeria wamekuja kujifunza. Wiki hii kesho, na niliandamana na vijana, kuna wakili hapa anaitwa Wangara na wengine. Spika wa Murang'a amekuwa akinipigia simu leo, wanataka kuja kujifunza hapa Kajiado. Kwa hivyo tumefanya kazi. Kuanga na viti ngapi? Viti ngapi? Ya katikati ni ya nani? Na ya right ni gavana. Huu mkono wa kushoto wa spika ni kiti ya nani? Senator. Sasa gavana anatakikana katika kila msimu bunge ikifunguliwa, maana huwa tuna likizo, anakuja kutoa hotuba, anakaa hapa. Deputy governor haruhusiwi bungeni, mbunge haruhusiwi bungeni, kama kina Manje, kina Sunguya hawaruhusiwi katika bunge ya kaunti. Wakija wanaketi kwenye sehemu ya wageni, lakini gavana na senator. Na gavana anatoa kitu inaitwa State of County Address. Tunaelewana?
Na Dr. Nkedianye alifanya hivyo bila kufeli. Gavana Lenku amefanya hivyo mara kwa mara bila kufeli. Kiti ya seneta imewahi kaliwa wakati mmoja, wakati wa Seneta Mositet. Wakati huu tangia 2017 kazi yetu ni kutoa dust kwa hiyo kiti, tunahakikisha kwamba iko clean, maana haijakaliwa na hakuna mtu amewahi kuja hapo. Na tunao, naomba tuelewane, naomba tuelewane. Na kaunti ya Kajiado tuna maseneta watatu. Sawa, tunaelewana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Seneta Kajiado ni watatu, mmoja wa kuchaguliwa na wawili wa kuteuliwa. Sheria inaruhusu bora umekula kiapo katika bunge la Senate, ukuje uketi pale uambie watu wa Kajiado vitu kadhaa. Kitu ya kwanza kwamba bunge la Senate limegawa rasilimali na Kajiado tumepata bilioni kiasi fulani. Hakuna seneta amewahi kuja kusema. Pili, kwamba katika pesa tuliogawa, asante, ngoja, kwamba naomba tuelewane ndio muelewe kazi ya seneta.
Kura ni yako.
Muelewe kazi ya seneta ni nini. Katika pesa tuliyopokea kama Kajiado, amount fulani ni pesa ya inaitwa shareable revenue. Kiasi fulani ni conditional grants. Kiasi fulani ni pesa ambayo kama wakati wa COVID ya inaitwa hiyo ni grants kutoka kwa donors. Halafu total ni kiasi fulani. Jambo la tatu, anatakikana kuuliza gavana wapi budget ya bilioni hizo 10. Maana Kajiado kuanzia mwaka wa fedha wa 2017-18 hadi leo Kajiado imepokea mgao wa pesa ama imefanya bajeti ya bilioni 49.5, 49.5 billion. Ngoja sasa, swali, seneta anatakikana kuuliza maswali haya. Jambo la mwisho, kazi ya seneta ni kazi inaitwa oversight. Seneta anatakikana mara kwa mara kuuliza gavana kwa nini huduma kwa mwananchi imezorora. Ikiwekwa kwa mfano bajeti ya soko na alafu hiyo mwaka inapita na bajeti imesema iko pesa ama ya kichinjio, modern tools ama drainage, na mwaka umeisha na haijafanywa, ni kazi ya seneta kuuliza. Pia anatakikana kusoma ripoti za Auditor General na kuhamasisha wananchi kwamba pesa ya kaunti imepotea hivi ama iko nzuri hivi. Kwa mfano daraja ikibebwa na maji lazima seneta aulize swali. Sawa? Naona mnacheka. Naomba tuelewane. Na mimi sijakuja hapa kuingilia mtu yeyote. Nawaeleza kazi ya seneta. Mlisikia wakiuliza swali? Wote watatu waliuliza. Sasa ndio sababu mimi nikaona nije niwaulize, mnipe nafasi niwawakilishe katika Senate, maana mimi ninaelewa hii kazi vizuri, na mimi niko na track record ya kazi ambayo nimefanya katika bunge ya county. Nimeajiri watoto wenu 84, maana county assembly si kubwa kama executive, na kati ya hawa utapata Mjaluo, utapata Mbaluya, utapata Mkisii, Mkikuyu, Mkamba, Masai. Pengine hawatoshani kwa numbers, lakini wapo. Tunaelewana? Na kaunti hii pia nimefanya kazi kwa heshima. Mwaka jana nilipigiwa kura kama spika bora katika taifa la Kenya. Na nilipopata mawazo ya kusimama, Nilipopata mawazo ya kusimama, naomba tuelewane, ninamalizia. Nikafikiria niombe kura. Mimi sipendi kubebwa na mambo ya chama ama kwa mgongo ya gavana fulani. Hii kiti ya seneta imedharauliwa kidogo, watu wengi hawajui maana yake. Nikaona nikuje kwenu direct ili tuweke value inayostahili katika kiti ya seneta. Na mimi nikaanza 2019, na nataka tuelewane. Nilipoamua nitagombea kiti, nilikuwa na kura moja yangu. Mimi niliamua moyoni, sio ati nimeambiwa simama. Unajua kuna wale watu wanaambiwa sisi tumeona wewe ndio umetosha, simama. Mimi mwenyewe niliomba Mungu na nikafikiria, nikawaza, nikaona nisimame. Nikaanza na mimi. Kisha huyu binti, huyu mama, nikampeleka yeye dinner 2019. Hakuwa anajua naenda kumwambia nini. Tukaketi kuongea maneno serious. Nikamwambia, "Mama, mimi nataka kusimama kiti ya seneta na ninaomba kura yako." Na akakubali kunipa kura. Kura zikakuwa ngapi? Tulipokubaliana tukaandika kwa kitabu, sisi wawili ni wasomi. Sasa tuanze hii safari. Kesho yake tukaalika baba na mama chakula cha mchana kwetu kwa nyumba, wazazi wangu wapo. Katika chakula cha mchana tukawaomba kura yao, baba na mama wanipe kura, wakakubali. Kura zikawa ngapi? Sawa. Baada ya hapo tukaita ndugu zangu na dada zangu na famili zao chakula cha jioni kwetu kwa nyumba. Kawaambia tumeamua nisimame kiti ya seneta, naomba kura yenu. I don't assume ati kwa sababu tumezaliwa tumbo moja utanipa kura. Hapana, naomba. Nikaomba hiyo kura na wakanipa kura, zikapita 10. Nikaita familia yetu, extended family, karibu watu 400 kwa boma yetu, nikaomba kura wakakubali. Nikaita wachungaji wa makanisa yote pale nyumbani, wakaniombea Mungu na wakakubali kunipa kura. Nikaita machifu huko nyumbani, chief na assistant chief wa eight locations, na nikawaomba kura wakakubali. Nikaita wazee wa vijiji, kila kijiji na wazee kama nane, saba, wakakubali. Nikaita sand harvesters, wale officials wao katika baria 15 kule nimetoka, wakakubali. Nikaita vikundi vya kina mama Lanoi, kwa sababu wanajulikana na kina mama sana, wakaja kwetu kina mama 800 na wote wakasema ni Osoi, wamekubali. Kura ikatoka kutoka yetu wawili, sasa ikawa maelfu. Nimekuja hapa kuwaeleza kwamba siko kwenye kinyang'anyiro kwa utani. Ninajua umuhimu wa kiti ya seneta na nimekuja hapa kuwaomba vitu vitatu. Naomba unisikize. Nimekuja hapa kuwaomba vitu vitatu. Kitu ya kwanza, wewe uliyefika hapa, Mungu ametujalia tukapatana mimi na wewe uso kwa. Nimekuomba uniombee kura na nimekuomba uniombee Mungu. Jamani, si hiyo ni sawa? Utasema hujaona Osoi na umemsikia, utanipa hiyo kura?